Info Channel. Subscribe now.
Lucy Magreli. Tunahitaji azungumze na wananchi wa Kigamboni, mipango yake ni ipi endapo akipata nafasi ya kuingia bungeni kwa tiketi ya Chadema na akiwa mwakilishi wa jimbo la Kigamboni. Mheshimiwa, habari?
Nashukuru, njema.
Sasa hivi ni wakati wa kampeni, chaguzi zimepamba moto na nyie kama chama cha upinzani Chadema mko hapa. Ili jimbo alikuwa nashikiliwa na CCM, si ndio eh? Sasa labda wewe umepewa nafasi hii na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ugombee jimbo hili. Tulitamani kujua mipango yako na mikakati kwa watoto, wakina mama na vijana.
Okay. Ya, cha kwanza mpango na mkakati ambao ninao sasa hivi ni wa kushinda ubunge jimbo la Kigamboni. Hilo nimedhamiria na nimejizatiti, niko vitani, napambana kuhakikisha kwamba nashinda ubunge jimbo la Kigamboni. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, ninataka kushinda halmashauri. Nataka kuwa na madiwani wote wanaotokana na Chadema. Katika hatua hiyo tukisha kuifikia, kwa eneo la vijana kwa mfano, ni wazi na dhahiri kwamba changamoto ya ajira imekuwa kubwa sana. Na kwa hiyo katika hiyo halmashauri ya kwetu ambayo itakuwa inaongozwa na Chadema hapa Kigamboni, itahakikisha kwanza tunajenga chuo cha VETA. Tunahitaji vijana ambao wanapata elimu ya kati lakini ya kitaaluma ya kuwawezesha kuwa wazalisha mali katika maeneo yetu, lakini kujizalishia ajira wao wenyewe. Lakini swala la pili, tuna vijana wengi sana wanajiajiri kwa njia ya bodaboda. Hao vijana wa bodaboda nao watakuwa kati ya focus yangu ya msingi sana kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao bila kubugudhiwa, bila kutozwa faini zisizokuwa na maana, bila kukerwa bila sababu wakati wanapotekeleza majukumu yao. Na nitakwenda bungeni kuwasilisha hoja ambayo itatatua changamoto hii ya vijana wa bodaboda. So ni kati ya mambo ambayo nitakwenda kuyafanya katika eneo la vijana. Eneo la watoto, watoto wetu wanaishi maisha ambayo ni miserable. Kwa hiyo sauti yangu bungeni itakwenda kuitaka serikali iboreshe huduma za afya. Ihakikishe ya kwamba huduma zote zinazohusu maisha ya mtoto kuanzia huduma za uzazi kwa maana mama anapojifungua, lakini na watoto chini ya miaka 5 zipatikane katika kiwango cha kutosha, lakini katika maeneo yote ya jimbo la Kigamboni. Sio kila kitu ni rufaa, huwezi kupata huduma hiyo Kimbiji, huwezi kupata huduma hiyo Kisarawe tu, hapana. Wananchi wote na watoto wote wanaozaliwa na wakiwa chini ya umri wa miaka 5 wapate huduma inayostahiki katika maeneo yote ya jimbo la Kigamboni. Kuhusu wanawake, tunao mfuko ambao umetengwa maalum wa 10% ya mapato ya halmashauri. Kwa hiyo nitahakikisha mfuko ule unapatikana, pesa zile zinapatikana na zinafika kwa wanawake wote ambao wako katika mfumo ambao unakubalika wa kupata ile mikopo ya 10%. Lakini pia yako mambo mengi, kuna swala la elimu kwa mfano ya watoto wa kike. Watoto wa kike katika maeneo yetu wamekuwa na mazingira ambayo wengi wanafika mahali hawamalizi shule. Kwa hiyo nitapita na kucheki mazingira ya mashule yao kuona kwamba wanapata huduma nzuri wanapokuwa shuleni, ili kwamba waweze kusoma vizuri, waweze kukua vizuri kama wasichana wanaojiamini, lakini baadaye wao wanawake ambao wanaweza kuishi katika jamii yao na kuwa wazalisha mali, lakini wanawake ambao wanaweza kujitegemea. Swala la kwanza kwa mfano, kuna swala la vyoo. Tuna changamoto kubwa sana Kigamboni ya vyoo. Yaani bado matundu ya vyoo tu hayatoshelezi. Na matundu yenyewe yaliyopo ni matundu ambayo hayakidhi vigezo vya kuwahudumia watoto wa kike, hasa wale ambao wameshakuwa umri wa kupata hedhi. Kwa hiyo nitafanya juu chini iwezekanavyo kupitia halmashauri yetu ambayo nitakuwa naiongoza kama mbunge kuhakikisha kwamba tunatengeneza vyoo maalum katika shule zote ambavyo vitakuwa vinawasaidia watoto wa kike kujihifadhi wakati wanapokuwa kwenye hedhi, ili waweze kuwa na confidence wakati wa kujifunza, wasikose masomo. Asante.
Gangana's Info Channel. Subscribe.